Nilivyowaambia hapo awali kwa bwana, leo niko na The Superstar kwenye upande wa mavazi. Mimi nikizungumza, ukitaka kutokelezea na ukitaka kuwa kijana wa mjini, basi unaweza ukamcheki ISSAAZAM pale Instagram. Ni kijana fulani machachari sana, tunaweza tukasema promo master. Issa, mambo vipi brother?
Ya.
Mzima?
Nashukuru Mungu sana kwa uwezo wa Mungu niko vizuri sana na sivishi watu mimi, ila nafundisha watu jinsi gani ya kuvaa. Ili uwe smart unavaa hivi. Kuvaa ni kazi sana. Na za ndani kabisa tuko hapa na issue ya Mbosso. Mbosso kijana msikivu, mwenye adabu sana. Basi ukiwa na adabu hata mambo yako unawatoa yanakuwa na adabu adabu tu. Kiukweli leo tumeenjoy sana. Na
Sawa. Issa, kwanza tuanze kuzungumzia kwanza Kani EP. Na ina nyimbo chache tu, lakini ni nyimbo ambazo zimewagusa watu wengi pale ndani. Tumeona watu wameguswa, wanarudia nyimbo, wanarudia nyimbo. Kwa mtu mzungumzie Kani kwenye nyimbo zake zote ambazo amezisikiliza, nyimbo ipi ambayo inakugusa zaidi?
ngoma zote ni kali, zote kali. Ila mimi assalamu alaikum ya habibi. Assalamu alaikum. Hii nyimbo fulani ambayo ina mawazo ya Kiislamu na mawazo fulani ya Kiarabu, mawazo fulani ya kidunia dunia. Kwa hiyo nyimbo moja kali sana, lakini kwa za ndani kabisa nyimbo ambayo imeteka mji na EP ni ile huyu hapa huyu. Na ya watu wanapenda nyimbo ile, lakini nyimbo kubwa sana ya klabu ambayo inasumbua ni nyimbo ambayo Mbosso featuring bosi wetu. Bosi wetu ushajua. Unaambiwa kama kumpenda mpende mama yako. Kama kumpenda mpende baba yako. Sawa? Kwa hiyo watu wakasikiza EP, EP ni kali sana. Na washauri wa Tanzania. Ndugu yangu bana, usitoe nyimbo kipindi hichi. Mbosso ana jambo lake, yuko mtaani, YouTube huko kishatanda kote huko, uanze mavideo. Hiyo leo ni Alhamisi, lakini Ijumaa ya kesho ni Ijumaa ambayo tunaanza weekend na Mbosso. Kwa hiyo itakuwa ni hatari sana, balaa kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu ni washauri tu, fanya vitu vingine. Kauze maandazi, kafanya vitu chochote, lakini mambo ya nyimbo achana nayo kwanza sasa hizi. Mwache Mbosso atambe.
Tumeona ndugu yetu bwana Issa, tunafahamu alitaka kuachia na yeye siku kama ya leo bwana Harmonize. Na kwa nini unahisi amesogeza mbele?
Unajua muhaho ni kitu kibaya sana. Ukiwa una haha lazima ujue kwamba huyu mtu atafanya kwani wewe mjomba. Mjomba. Unajua moja ya furaha na uwekezaji ni uwe na hela. Sawa? Uwe na hela. Na ukiwa na hela kila unachokifanya, kitu ambacho unakitaka unapata kwa wakati. Kwa sababu gani? Una hela. Na Mbosso tumewekeza. Sawa? Mwanamuziki wa kike ni Zuchu, no doubt. Sasa hivi mwanamuziki wa kiume ni Mbosso, no doubt. Sasa usianze oh Diamond, kwa Diamond huwezi kufika. Diamond tayari ana hela, ndio maana analindwa kwa sababu ana nini? Ana hela. Huwezi kulindwa kama una hela bro.
Kwa hiyo unataka kuniambia Issa, Harmonize aliona moto ambao Mbosso anaenda kuuachia, unaweza ukapoteza kabisa nguvu yake album?
Unajua ukiwa unajua ni tuingie mzigoni tupambane. Wewe una nguvu? Njoo. Sawa, usiongee sana. Sasa kama una mzigo weka. Sawa. Na hii nimependa sana. Hadhi yake ni Mbosso, lakini Mbosso mwenyewe naye amemkimbia. Kwa kichwa cha habari mtu wa haha acholopoka. Hizi ni za ndani kabisa nakupa hizi. Bonge la EP fulani hivi ambalo limetulia kabisa. Kaangalia, unadhani utaingia YouTube leo, angalia YouTube tulivyovaa pale, upoaji wetu, tunavyovimba, sikufanya kazi. Mandhari ilivyo hapa baharini, hamna joto, nchi ya Mama Samia hii amani imetawala kama hivi warembo wana. Ona bwana. Kwa hiyo mambo ni bora kabisa. Kwa moja furaha yangu na nasikia furaha kubwa kuwa Mtanzania, lakini nasikia furaha kubwa sana kuwa Wasafi. Kitu nikwambia kabisa, wasanii wengi wanalindwa. Ili swali hili ukaulize leo. Msanii analindwa. Analindwa na nini?
Mabodyguard.
Mabati. Una mabati. Yaani msanii unalindwa, una bati.
Kwa hiyo unataka kuniambia zile alizovaa Harmonize ni mabati?
Una bati. Umenunua wapi? Yaani msanii unalindwa, una bati. Alafu mfupi. Sasa nini unalindwa na nini yani? Kwa sasa Simba ana mahela. Mahela yote hayo. Sasa akilindwa ni haki yake kulindwa. Wewe msanii unayelindwa una nini? Au ndo utakuja kufa.
Issa, tuzungumzie bwana, kuna wasanii bwana walikuwa Konde Gang bwana, na inasemekana kwamba wamehitimu. Hivyo kauli ya kuhitimu tunaiwekaje kwako hiyo?
Ukiwa mzazi, nieleweke hili. Ukiwa mzazi, usione Diamond ana mwili. Anafikiria sisi tunaishi vipi? Ili sisi tuishi, lazima YouTube iwe ina run. Sisi tuna vitu vya kupost. Tuna vitu vya kujua na kuongea. Sawa. Mimi nawazidi interview hata wasanii wa kawaida. Kwa sababu gani? Diamond anafanya kazi, sisi tunaongea. Sasa Diamond halali. Sisi tuongee na tule kupitia YouTube yake. Kwa sasa huwezi kuwa baba unakimbia watoto. We baba bwege. Shwaini. Kwa hiyo sasa huwezi kuwa baba ukawa unakimbia watoto. Na ukiwa ni baba familia, uwe unaumwa, uwe umelala, uwe umefukuzwa kazi, watoto wanahakikisha lazima waachie kodi ya meza. Yaani watoto hawajui Kiswahili, eti baba kafukuzwa kazi, hawajuagi swala hilo. Baba kitumbua hamna. Tuka umalize. Kwa Diamond ni baba na amelea watu wengi sana, akasaidia watu wengi sana. Kama utaki meza sumu unywe. Diamond kakusaidia. Hakuna msanii ausaidia wasanii kama Diamond. Hakuna, no doubt. Wasanii wao au sio nani wote hao ni wazee wa ganji. Diamond kawasaidia watu, wamekuwa na manyumba, wamekuwa jeuri, wamekuwa na vifua, wamekuwa matukunyema kwa sababu ya Diamond. Kasaidia watu Diamond. Na hii haipingwi kaka. Kabisa haipingwi. Haipingwi. Na mama ikasemaje? Msiba wangu nikifa mimi anizike Platinum, atanizika kwa moyo mkunjufu. Ukizikwa na watu ambao nafsi zao zimenyooka ni peponi moja kwa moja. Na bahati mbaya Diamond kama atakuwa kasafiri ameenda Uingereza, maiti yangu yuko Muhimbili pale. Hii hifadhi mpaka mheshimiwa ataporudi. Hilo baya.
Sio baya.
Wewe unaumia nini?
Naumia na nini?
Sasa unaumia nini? Maiti yangu. Marehemu mwenye alisemaje? Aziko na Platinum.
Platinum.
Akiwa na show nje, mumsubiri. Baya hilo. Wewe unaumia nini?
Alina ubaya. Nani anaumia?
Nani unaumia? Kwa nini unaumia?
Sawa.
Naam.
Tumeona hapa, tulitarajia pia kumuona Rayvanny kwa sababu ni mtoto ambaye ametoka kwenye miguu ya Diamond Platnumz, lakini hatukuweza kumuona hapa
Kawaida ya mialiko, kabla hujapewa mialiko, kama ni harusi, lazima kwa kwanza uchange. Kama ni harusi. Ukiwa ni wa kawaida, kwanza upigiwe simu, upewe taarifa. Na leo ni siku ya kazi. Na yule ni msanii, ana vitu vingi sana anafanya. Kwa hiyo alipigiwa simu akawa busy na vitu vyake. Utamforce mtu? Nyumba ya mtu hii. Si shughuli ya Mbosso. Lazima tusitoe EP kwa sababu ya mtu.
kwa sababu mtu fulani kakosekana.
Why? Kwa hiyo ndugu yangu, maana sisi tunaalika watu wote wamekuja, watu wote. Wote wamekuja, wote wote wamekuja. Na tunashukuru sana watoto ambao wamekuja kwa love yao na kupoteza muda wao siku ya kazi. Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana na sisi ni chama la wana. Na Diamond Platnumz hana upande na hana baya.
Kwikwi bwana imekuwa ni gumzo mtaani bwana. Na ni nyimbo ambayo unaweza ukasema sasa hivi haiwezi kusinanishwa na msanii yoyote wa kike Tanzania. Hata Kwikwi ya Zuchu.
Nyimbo gani?
Kwikwi.
Wewe mwenyewe ushasema kwikwi. Sasa unajua kwikwi mawili, ufe au unywe maji.
Kwa hiyo inawakaa watu kote.
Ndio maana Zuchu the number 1 Tanzania. Kwikwi kwi.
Na amewekwa kwenye Afrima.
Hatari.
Amewekwa kwenye Afrima.
Baya. Kwikwi. Unajua kwikwi? Baya. Itakuwa
Hatari Issa.
na nusu.